Alaikum, hello everyone, karibuni AZIZA'S KITCHEN. Leo nimewaletea mapishi ya tambi za kukaanga za nazi, rahisi sana. Mahitaji yangu ni mafuta na tambi vikombe viwili, nina raisins, zabibu nadhani, na sukari nusu kikombe. Sukari sitoweka nyingi kwa sababu zabibu ina sukari, lakini unaweza ukazidisha kama hautumii, si lazima zabibu. Kwa hiyo unaweza ukazidisha sukari ama ukapunguza unavyopenda wewe. Nina tui la nazi nyepesi, nina tui la nazi nzito, alafu nina iliki. Kwa hiyo nitatia mafuta kwenye sufuria vijiko viwili au vitatu, alafu nitatia tambi, alafu nitazipika, nitazikaanga mpaka zigeuke, geuze rangi ziwe golden brown, ila zisiungue. Hii ndo rangi ninayoitafuta. Yeah. So hapa nitatia iliki kijiko kimoja cha chai, nitatia na sukari nusu kikombe, robo kikombe sorry, ila unaweza ukazidisha. Alafu sasa ndo nitaweka zabibu raisins. Unaweza ukatia kiasi unavyopenda. Unaweza ukatumia zile, unaweza ukatumia, kuna za black pia unaweza ukatumia instead za hizi. Alafu ndo nitatia tui nyepesi. Hapa sitochanganya kabisa. Nikishatia tui nitapunguza moto kidogo, moto uwe kidogo, usiwe moto mwingi. Alafu nitaacha uive bila kuchanganya. Maji sasa umeshapungua. Kumbuka sijageuza kabisa. So hapa ndo nitatia tui nzito. Tui nzito nimetia robo kikombe tu. Unaweza ukatumia nazi yoyote, kama unatumia nazi ya kopo, kama ni nazi nzito, ukiwa unataka nazi nyepesi utamix. Tui nyepesi utamix nusu nusu, maji nusu, tui nusu. Ukitumia unga pia hivyo hivyo, utamix maji na ya nazi ya unga. Kwa hiyo unaweza ukatumia yoyote. Kwa hiyo sasa nitageuza na uma, alafu moto uwe wa chini kabisa kabisa ndo ukauke. Kwa hiyo sasa nitaacha ukauke mpaka maji uishe, ila sitofunika, itakauka hivi hivi. Moto ndo utakuwa wa chini, alafu nitaacha utakauka.
Tambi yetu ipo tayari. Sasa ndo nitaigeuza. Imeshakauka, haina maji kabisa. Tambi umeshakauka, umeshaiva. Asanteni sana, natumai mmependa recipe hii. Please msisahau kusubscribe, comment na mshare na marafiki.